Sasa tujaribu kuondoa hichi kifusi ili eneo lisafishwe. Hiyo ndo hali ambayo
Kama percentage gani ya jengo limeanguka?
nafikiri kama 40%.
40%. 40%.
Lakini mheshimiwa, kwa jengo labda unajua, najua history ya majengo haya na ambao sijui tangu 1883, almost 300 years.
Ndio.
Na tatizo la majengo haya ni wakati wa mvua yakinyeshewa, basi likitoka jua lina weaken strength yake, ndio tatizo. Na most of the buildings huku inabidi tukae kitako kama serikali tuangalie jinsi gani tunaweza tukayaokoa haya majengo, lakini kwa kweli yote sasa hofu yetu kubwa mheshimiwa, unajua hii season ya mvua inapatikana, na jinsi lilivyo wazi jengo hili, likinyesha mvua litazidi kupata nani, unaweza likashuka. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee na kazi, mvua isitukute. Yaani tumezungumza na wale contractors jinsi ya kuweza kuliziba kwa maturubai. Kwa hivyo tunajaribu kuwasiliana nao tufanye.
Ma engineers wanasema
Bado hatujakaa nao na katika majengo haya maengineer sisi local wale wa Zanzibar, wewe unaelewa, ndio walikuwa kidogo wana hadhari sana na haya majengo. Tuliweza kutoa boriti moja moja kurejesha kurenovate, lakini wale engineers hizi kampuni ya kigeni nafikiri Wataliana, nafikiri pia nao kidogo
ndio hawajazoea.
hawajazoea hiyo.
Basi mimi nasema ndugu wa waandishi na wananchi kwa jumla, tumepata tuseme msiba. Ni msiba kwa sababu hili jengo ni jengo la kihistoria, ndio alama kuu ya Zanzibar. Kutoka nje huko kwenye meli, jambo la mwanzo watu wanaangalia mnara wa Beit Al Ajaib, na hata katika picha za kuiuza Zanzibar, basi Beit Al Ajaib ndiyo inaonekana kwamba ndio alama ya Zanzibar. Ni bahati mbaya kwamba tumepata mkasa huu wakati ambapo tunajua wenzetu wa serikali ya Oman walikuwa wanatusaidia katika kukarabati jengo, na madhumuni ilikuwa ni kuirejesha kama ilivyokuwa kabla, lakini katikati ya kazi yao yametokea haya. Maanake sasa hivi kazi ianze upya. Nawashukuru sana serikali ya Oman kwamba baada ya kutokea hili hawakuchelewa, wametoa kauli kwamba wao bado wataendelea kushirikiana na serikali ya Zanzibar ili kuona kwamba hili jengo linarudi katika hali yake. Niseme kwamba kama alivyosema hapa kwamba majengo haya ni ya zamani sana na architect yake ni tofauti sana na majengo ya sasa, na majengo aina hii sio tu hapa Beit Al Ajaib, lakini tunaweza kusema mji mkongwe wote una majengo ya aina hii, na kwa sababu kwa muda mrefu hayajatengenezwa, hayajakarabatiwa, basi nayo katika hali mbaya sana, na humo mnaishi watu wengi sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vizuri kabisa kabisa pamoja na mamlaka ya mji mkongwe mfanye tathmini, mupitie jengo moja baada ya moja kuona kwamba linafaa kukaliwa, na kama halifai, hii si suala la muhali. Maisha kwetu sisi ndio jambo la kwanza kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo mfanye mkae na mamlaka ya mji mkongwe, Majengo yote ya Mji Mkongwe muangalie kabisa kabisa, linalofaa kukaliwa likaliwe, lile ambalo halifai tunazungumza nao wahusika na watatufahamu, kwa sababu tumo katika kunusuru maisha yao, si jambo jingine lolote. Lakini chukua nafasi hii kuwashukuru sana sana askari wetu wa vikosi vyetu kabisa kwa kazi kubwa walioifanya, kazi ya mfano kabisa, kazi ambayo naambiwa wamejitolea tangu kutokea tokeo hili, hawakuchelewa, wamefika hapa kwa wakati na wameanza kazi ya uokozi na wamefanikiwa alhamdulillah kuwaokoa wenzetu wanne ambao sasa wako hospitali na sasa hivi natoka kuwakagua, hali zao zinaendelea vizuri. Lakini vile vile kwa bahati mbaya tumepoteza watu wawili. Tunasikitika sana kwa sababu hatupendi tupungukiwe na maisha ya mtu yana thamani kweli kweli. Kwa hivyo ni bahati mbaya, na Mwenyezi Mungu akitandika huwezi binadamu ukazuia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikadiria watu wawili hao, siku yao imefika na kawachukua roho zao. Sisi wajibu wetu ni kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu awapokee na awasamehe makosa yao, awarehemu na awalaze pema peponi inshallah, na familia zao Mwenyezi Mungu azipe subira. Lakini kamanda, serikali imefurahishwa sana na kazi ambayo mmeifanya. Sasa hivi tuna matumaini makubwa kwamba maafa ya aina hii yakitokea, askari wetu wanaweza wakayakabili. Kwa hivyo hongereni sana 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 kwa kazi nzuri mliofanya, na nasema kwamba muendelee. Najua mna matatizo ya vifaa kwa sababu huwezi kutia mkono ukasema kwamba utaokoa, lazima uwe na vifaa. Kwa hivyo katika serikali tunajitahidi kuwaongezea uwezo wenu wa kuokoa, maana maafa huwezi kuyatazamia. Maafa yanatokea wakati wote, muda wowote. Kwa hivyo ni wajibu wetu serikali kuona kwamba tunawawezesha kuifanya kazi vizuri tena kwa muda mfupi sana kunusuru maisha ya watu wetu. Kwa hivyo mkuu wa mkoa, kuomba sana pole yametokea katika mkoa wako haya, lakini serikali pamoja na nyinyi pamoja na wananchi wote na wafiwa wote. Kwa hivyo nasema asanteni na